Ukifika jiji la Arusha, kama hujatembelea eneo hili ama kusikia habari zake, basi inawezekana kabisa ukawa hujapata picha halisi ya nyama choma za Arusha. Eneo lenyewe ni hili kwa Mrombo. Hapa huchomwa nyama ya mbuzi kwa ustadi wa hali ya juu. Vijana wengi wa hapa, machali wa chuga kama wanavyojiita wenyewe, wamejiajiri katika biashara hii. Ni eneo maarufu kwa sababu nyama ya mbuzi huchomwa na kuuzwa kwa bei rahisi ikilinganishwa na maeneo mengine ya jiji hili la kitalii. Watu kutoka maeneo mbalimbali ya Arusha na mikoa ya jirani kama vile Kilimanjaro na Manyara hufurika hapa kwa ajili ya nyama choma. Lakini wafanyabiashara wa hapa wanaeleza kwamba kwa sasa biashara yao imeyumba kutokana na hatua za tahadhari za kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona zinazochukuliwa kwa sasa.
Tulikuwa tunachoma mpaka mbuzi 10, mbuzi 8, lakini kwa sasa hivi leo nimechinja mbuzi 4, lakini mpaka sasa hivi wananisumbua unavyoona, mbuzi 4 tu. Na mpaka sasa hivi wananisumbua, nimeuza salala moja na miguu miwili tu.
Choma nyama maarufu hapa Arusha Pub unaitwa Baharia. Hivi sasa kama jinsi hali jinsi unavyoiona kuna virusi vya corona COVID-19. Kwa hiyo wateja wetu jinsi wanavyokuja, cha kwanza tu anavyokuja hapa lazima tumkumbushe kunawa maji, kwa sababu mtu anapopiga chafya pengine hapa alipotoka huko hatujui amekuwa ameshika vitu gani na vitu gani. Cha kwanza lazima anoe maji na sabuni, ambayo tena maji yakiwa ya moto sio ya baridi. Na vile vile pia wateja kama jinsi unavyoona, hatuwezi kukubali wateja wakakaa wakarundikana sehemu moja. Wateja sasa hivi wanapeana nafasi, wanakuwa na distance kama jinsi unavyoona hapa hivi. Huu ni mchoma nyama, lakini hawezi kukubali mteja akifika hapa akae mita, akae karibu karibu, lazima amwambie kaa mita moja. Kama jinsi unavyoona huyu mchomaji hapa anaitwa Zakayo, kwa sababu na jina lake maarufu ni Mfupi. Lazima hawezi kukubali ukae naye karibu. Na vile vile sitoshe, tuna maksi zetu pia tunavaa, lakini kwa sababu ya mahojiano kama hivi jinsi unavyoona, ndio maana nimeshindwa kuvaa kwa sababu sauti yangu haiwezi kusikika.
Baadhi ya wateja hawaendi tena kula nyama kwa kuogopa mikusanyiko. Wachache wanaokwenda hubeba nyama na kwenda kulia majumbani kwao, tofauti na awali ambapo marafiki walikuwa wanaalikana na kuja eneo hili kwa ajili ya nyama choma.
Tumebaki, yani wamebaki wateja wale kwamba unakuja unachukua nyama lakini unaenda kulia nyumbani. Hauwezi tena kukaa sehemu hiyo tena ukasema nakaa nisubirie au nile nyama, inabidi uondoke nao uende ukalie nyumbani kutokana na hili janga la corona. Kwa kweli limekuwa ni tabu, ni shida, ni Mungu tu atunusuru.
Hata hivyo, tahadhari za kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona zinachukuliwa pia katika eneo hili. Hii ndiyo hali halisi kwa sasa ya eneo hili maarufu kwa uchomaji wa nyama za mbuzi jijini Arusha kwa Mrombo.